Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa atafuatiwa na Mheshimiwa Abdalla Mtolea. Susan Homa hapo.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi hii ya kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi nitakuwa na masuala mawili, Mheshimiwa Spika. La kwanza ni la uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Spika, katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imetaja kazi nzuri sana alizofanya Mheshimiwa Rais katika nchi yetu, na kila mtu anajua kwa sababu kuna uchaguzi. Mimi nilikuwa natoa tu mapendekezo ili kasi hii iendelee. Niwaombe Watanzania wote tumpitishe Dr. John Pombe Magufuli katika uchaguzi ujao ndani ya chama, lakini na kwenye uchaguzi mkuu, ili kusudi aweze kugombea peke yake, kwa sababu kazi aliyoifanya ni kubwa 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 sana ya kupiga mfano. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu alikuwa anamsaidia vizuri sana Mheshimiwa Rais, niwaombe wapiga kura wa jimbo la Ruangwa pamoja na demokrasia apite bila kupingwa. Lakini watatu, na hili simumunyi maneno, katika miaka mitano ndani ya bunge hili, Mheshimiwa Spika wetu, bunge hili umeliongoza vizuri sana sana sana, na mabadiliko tumeyaona. Niwaombe wapiga kura wa Kongwa na wanisikie hawa wagogo watani zangu, wakupitishe bila kupingwa, ili kusudi kasi hii iliyopo iweze kuendelea. Baada ya huo utangulizi, nisema nitazungumzia mambo mawili. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, wachangiaji wote waliosimama wamezungumzia kuhusu homa kali ya mapafu, corona virus, na mimi nitajikita hapo hapo mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ugonjwa huu unatesa dunia. Mheshimiwa Spika, naomba tuungane na Mheshimiwa Rais kuliombea taifa letu ili shetani huyu virus corona aweze kuishia huko aliko. Naomba tusilete siasa katika ugonjwa huu. Ugonjwa huu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Mheshimiwa Spika, kirusi hiki ni tofauti na virusi vingine. Ni kirusi ambacho hakionekani, hakishikiki na wala hakijulikani, kiko kimya, kinaambukizwa kwa mfumo wa hewa. Niombe sana Mheshimiwa Spika, na hili tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe, atuepushe na ugonjwa huu hatari wa corona virus. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikisikiliza mara nyingi katika mitandao na ili tusaidiwe, niombe wataalamu wetu, najaribu kumtazama hapa Dr. Kigwangalla ambaye ni mtaalamu wa milipuko, simuoni, wangetusaidia ndio, pamoja na Dr. Ndugulile. Tunaambiwa kwamba ugonjwa huu unaambukizwa kwa hewa, mtu anapopiga chafya, anapokohoa. Sasa hizi maski ambazo tunatakiwa tuvae maski usoni kuziba midomo na pua, lakini hizi maski hizi, Mheshimiwa Spika, bei yake ni kubwa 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 sana. Mtanzania wa kawaida wa kule Sumve, Ruangwa, Kongwa hawezi kumudu kuzinunua. Ushauri wangu, Na nafikiri unakubalika, nimemsikiza mtaalamu jana anasema kwamba tunaweza tukatumia vitambaa kama maski. Na bahati nzuri Mheshimiwa Spika, kama utaruhusu, na kwa sababu shule nyingi zimefungwa sasa na baadaye zitafunguliwa, nina mfano wa maski kwa ajili ya watoto wa shule ambazo ni kitambaa, bei yake ni chini ya shilingi 500 kwa maski moja ya kitambaa ambayo inazuia. Lakini ya pili, Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Ndassa. Pokea kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa msemaji ambaye anaongea kwa lengo la kumsaidia tu katika mchango wake kwamba kwanza, ugonjwa wa COVID-19 hausambazwi kwa njia ya hewa. Ni ugonjwa ambao unasambazwa kwa mtu maji maji ambayo yanatokana na chafya au kwenye pua au mdomo wake yanapomfikia mtu mwingine, na au akishika maeneo ambayo mtu amepigia chafya au majimaji yale ya kutoka kwenye mdomo yatakapokuwa amedondokea. Lakini la pili, kwa hiyo katika kuwa maambukizi haya, yoyote kati yetu akipata maambukizi ni kwamba moja, alikuwa karibu na mtu ambaye alikuwa na ugonjwa huu akampigia chafya au akamkoholea, au ameupata kushika sehemu ambazo mtu alipiga chafya au akakohoa na yeye akashika uso wake, akashika macho, akashika pua au akashika mdomo. Na ndio maana wakati tunaingia hapa nimewaambia wabunge, ukipata ugonjwa huu, hii ni kazi ya mikono yako. Usafi wa mikono yako ndio inaweza kukukinga. Lakini la pili ambalo nataka nilitolee ufafanuzi, maski za vitambaa havizuii virusi wala bakteria, havimkingi mtu kupata virusi vya corona. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana na aina ya maski ambazo tunazozitumia. Kuna maski ambazo ni surgical mask na N95 ndio zimethibitishwa pasipo shaka kwamba zinaweza zikazuia virusi au kumkinga mtu.
Asante sana kwa taarifa hiyo muhimu Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, tunakushukuru. Hii taarifa ni kwa wote wala sio kwa Mheshimiwa Ndassa peke yake. Mheshimiwa Ndassa, endelea.
nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, nimshukuru Dr. Ndugulile kwa maelezo ya ziada hayo, lakini nilikuwa nijaribu tu kuona namna nzuri zaidi ya kuzuia, kwa sababu unapozungumzia hizi maski za box, twende kwenye uhalisia. Mheshimiwa Waziri wa Afya na Naibu Waziri wa Afya, kwenye uhalisia hizi maski za box, kwanza uwezo wake kwa mujibu wa wataalamu wanasema zinatakiwa zivaliwe ndani ya masaa 4. Zaidi ya hapo yenyewe inabeba ule uchafu tena, na hiyo maski ya box huwezi kuifua, lazima uitupe. Sasa kwa huyu mwananchi wa kawaida, Mheshimiwa Spika, mwananchi wa kawaida uwezo wa kununua maski kila siku ni mdogo, tofauti na hizi maski 95 Dr. Ndugulile anaifahamu. Mimi najaribu kuzungumzia ule uhalisia kwamba ili tuwasaidie wananchi wetu hasa walioko chini, ni lazima tuangalie basi namna nyingine mbadala, na namna nyingine mbadala wenzetu wa Wizara ya Afya mnaweza kutusaidia ili tutafute namna nzuri zaidi ya kuzuia haya maambukizi ya corona virus. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, mimi ni shauri tu kama nilivyoshauri mwanzo, na mimi kwa sababu Mheshimiwa Ndugulile amesema kwamba hazizuii, lakini bado Mheshimiwa Ndugulile, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, nitakupa hizi sample uende nazo na kwa wataalamu wako ili wakazithibitishe, kwa sababu nia hapa ni kuzuia, ni kuzuia. Huko vijijini, Mheshimiwa Spika, maambukizi haya leo tunaona kama vile ni kitu cha kawaida, lakini ugonjwa huu ni hatari sana kwa taifa letu. Haya mafanikio ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyaeleza haya ya SGR, reli ya kati hiyo, Hatuwezi kuyapata kama Watanzania ni wagonjwa. Niombe sana Mheshimiwa Spika, lazima serikali yetu ilitazame kwa makini zaidi swala hili la ugonjwa wa corona. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja ya Waziri Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Seneta Richard Mganga Ndassa, tunakushukuru sana. Nilikushamta.